Ya ndugu yangu.
Wema.
Wema tu ndugu yangu, hali yako inasemaje?
Mimi niko poa kabisa. Kwa mwaka 2023 tumejipanga vipi kwanza kabla hatujafika mbali?
Kwa mwaka 2023 mimi kama kawaida yangu nimepanga nije na slogan mpya ni hatari. Kwa mashabiki zangu ni wajiandae kucheka na wajiandae kuumizwa mbavu zao. Mbwa mashabiki.
Wajiandae kuumiza Okay, kwa majina unaitwa nani na karakta ya uchekeshaji ulianzia wapi?
mbavu zao. Mimi kwa majina naitwa Kicheche. Mambo ya kwanza mimi hichi kipaji changu huwaga sijajifunzia sehemu yoyote hichi kipaji. Mama yangu na baba yangu walikuwa, mama yangu alikuwa ni teacher, baba yangu alikuwa ni teacher Bagamoyo, mama yangu alikuwa ni mwanafunzi. Sasa ikafikia mwisho pale Bagamoyo wakawa wanataka kupewa cheti. Umeona, wakapewa mtihani wa mwisho kwamba wakimaliza huo mtihani wanapewa vyeti. Sasa wakapewa zoezi moja. Inabidi muhesabiane hapa mpo wangapi, umeona? Mkishahesabiana nileteni takwimu afu mimi nawapa vyeti. Wakahesabiana pale wakasema tupo 30. Yule teacher akamwambia bado mmeshindwa huu mtihani, vyeti mtakosa. Inabidi warudie. Wakarudia tena, kila wakirudia wapi? Wakasema jamani, nimemsahau mtoto aliyekuwa humu tumboni ambaye ndo nilikuwa mimi. Teacher akasema sasa huyu ndo anakuja kuwa konki kuliko nyinyi. Na mama ukitaka kujua kama huyu mtoto ni balaa, akifika umri wa miaka 18 tu. Baba nilivyofika miaka 18 niliamsha. Ni hatari. Yaani na hapa bado baba. Kiufupi nitawakimbiza.
Okay, mpenzi mtazamaji, tupo na Kicheche bwana. Kwa mwaka 2023 nadhani ni bahati kwetu kwa sababu ni interview ya kwanza kukutana na comedian. Kicheche, umekuwa na slogan nyingi sana. Identity yako ya comedian ni ipi?
Yani slogan kuu, si ndio? Slogan kuu yangu mimi ni moja, ila japokuwa nazileta vionjonjo vingi, ila ambayo inatambulika ni moja tu.
Ni ipi?
Ya, slogan kuu, yani ukisikia mbwa mimi pumbavu zangu, yani hapo lazima uelewe ni nani ambaye huyu mtu anazungumza hichi. Ni mtu mwenye kofia chekundu, ni ambaye hana akili timamu, ni mwehu. Mbwa mimi.
Okay, mara nyingi ukiwa unaigiza, ukiwa unachekesha kwenye harakati zako za kuchekesha, unakuwa unavaa mavazi yako hiyo jeusi na pia na shati yako, na pia ukiangalia kichwani bwana mwekundu kama kawaida. Hiyo slogan ni kwamba umeshajianzisha wewe mwenyewe kwamba haitaweza kupotea, ndio moja kwa moja inakuwa.
Hii slogan kiufupi ni wasahau kuona makoti hayapo kwenye mwili wangu, ni mpaka kuzikwa nazikwa nayo baba. Ninapokuambia nikilala nalala nayo haya makoti. Kiufupi ndo maisha yangu. Mbwa makoti.
Okay. Okay, bwana, tunaendelea kufanya interview lakini mimi mwenyewe na enjoy bwana, au sio, ninavyomfanyia interview Kicheche kwa sababu ni comedian mzuri, ni comedian ambaye anawatoa mawazo wale wote ambao wakimwangalia tu kwa namna moja au nyingine wanabaki wanamshangaa. Kitu gani ambacho wewe unahisi unatamani sana uendelee kumfurahisha mtu ambaye anakutizama?
Kitu ambacho natamani nimfurahishe mtu ambaye ananitizama. Kwanza hii ninayofanya sasa hivi naona kama bado haitoshi. Hivi clip ambavyo nafanya Instagram, TikTok, clip za YouTube pia naona kama hazitoshi. Kwa hiyo tuna mpango sasa wa kuingia kwenye filamu rasmi. Naamini huko kwa sababu inakuwa ni ndefu, mtu anaweza akacheka sasa mpaka akatosheka mwenyewe akasema ehe, kweli baba umetuamulia mwaka huu. Kwa hiyo wategemee kitu kizuri baadaye, watakuja kuenjoy zaidi kuliko hicho wanachokipata sasa hivi.
Ni nani ambaye alikuwa anakuinspire hadi ukawa hivi
katika comedy? Mimi nilikuwa nampenda sana kumfuatilia Mzee Majuto. Unajua raha Mzee Majuto ukimwangalia ni anakuchekesha mwanzo, kati na mwisho. Yaani yule akiingia kokote tu ni lazima mbavu zikung'oke. Sasa yule ndo mimi. Yaani Mzee Majuto 2023 ndo Kicheche. Mtu mbadi. Brigedia.
Brigedia.
Mbwa mimi.
Okay, kuna kitu gani ambacho wewe kwa namna moja ama nyingine unatamani sana ukifanye extra ya hii hapa comedy?
Extra comedy. Baba, mimi nimezaliwa kufanya comedy, nitakufa nafanya comedy. Hakuna extra yoyote. Labda baadaye tu nije huko niwe producer, msimamizi wa nini, ila comedy ni kama kawaida, ndo maisha yangu. Mbwa mimi sitakuja kufanya kitu kingine extra. Comedy ndo extra yenyewe.
Kila kitu ndo comedy.
Yeah.
Okay, vipi Kicheche, familia yako wewe ni wangapi?
Na una mke?
Mke? Sina mke baba, sina mke yoyote. Na kwenye familia yangu mimi ni mtoto wa pili. Ya, kwenye familia yetu sisi tupo watoto saba. Saba, nane hivi. Nane sijui ni tisa, imenichanganya kidogo. Ila ni tupo wengi.
Mpo saba.
Yeah.
Okay, katika clip tunaonaga kuna mtoto ambaye unacheza naye, tunataka tumfahamu, je, ni mwanao au ni mtoto tu ambaye naye unamuendeleza kipaji?
Yani Fei. Kwanza unavyoona, unaona nafanana naye, sifanani naye.
Kidogo tu. Maana unafanana naye sana.
Baba, sio sifanani naye, ile ni kopi yangu. Ile toto ni la kwangu mwenyewe. Mbwa Fei. Kwa sasa hivi kwanza nimempumzisha Fei kidogo ili niweke yake mambo sawa. Nikija kumuibua sasa ni ameenda mjini mbwa Fei.
Kwa hiyo unamsubiria kwanza kue au unamsubiria kwanza afanye mambo mengine ndio uje kwa harakati zingine?
Ni akue kidogo na nimempeleka shule kidogo asomesome kidogo apate elimu ili akija kwenye comedy atuletee comedy ambayo yenye ladha tofauti ambayo na watoto wengine ambao walishafanyaga. Kwa nataka akija aje na kitu kipya.
Mara nyingi wasanii wa comedy wamekuwa wakifuatiliwa sana na wanawake na asilimia kubwa kuna mashabiki wengi sana, wanawake wanawapenda sana watu wa comedy. Vipi, uliwahi pata au uliwahi kuwa na misukosuko na wanawake, kila mmoja akatamani sana kukutana na Kicheche?
Baba, ni mambo ya aibu hayafai hata kusimulia. Baba, DM natongozwa na mijimama. Ni hakuna demu ambayo unaona hili lika sasa linanifaa ni mijimama. We mtu mzima mwenzangu, naomba tuyajenga, tutasumbuana. Yaani ni mambo ya aibu ndugu yangu. Kwa hiyo acha natamani hata siku moja nifute DM niseme sitaki mniingie huku DM, maanake ni aibu baba.
Kwa hiyo majimama ndio wanakutongoza.
Ni majimama baba.
Unahisi ni kwa nini unapendwa sana na majimama kuliko na wanawake ambao upo level nao?
Baba, si unaiona hii age niliokuwa nayo? Wanategemea mtoto gani atakuja hapa kwangu? Wakija wananiambia mzee, ujana wako ulikula na nani? Uzee wako uje kula na sisi. Kwa hiyo age wanaokuja sasa hivi ni mamama ndugu yangu.
Je, wanakuja kutokana na uhalisia wa wewe ambavyo unaigiza, kwa sababu unavyoigiza unaonekana kama kuna muda mwingine unaonekana kama mzee, age yako imeenda licha ya kwamba una maneno yale ya utoto utoto.
Mara nyingi huwa wanakuja kutokana na age yangu. Wanavyoniona vile, hey, huyu mtu mzima sasa najua hata nikienda tunaweza tukaishi vizuri, hatutasumbuana. Kwa hiyo mara nyingi wanakuja kutokana na age yangu, ila ni wanapenda pia vitu ambavyo navifanya.
Okay, wanakuja kutokana na wewe jinsi ulivyo. Uliwahi kutoka naye hata mmoja ukasema da bwana age kubwa lakini anafanya mambo makubwa?
Sio kutoka naye mmoja. Ni wengi baba. Mimi si ninachoangalia huyu mama linajiweza, kama linajiweza lina hela vizuri, mimi ni nani nikatae baba? Naenda. Mbwa mimi. Kiufupi sio mmoja, ni wengi.
Kwa hiyo wakija wanakupa na hela kabisa.
Lazima ndugu yangu. Hiyo ndo raha ya ustar. Unajua ukiwa kama sio star ni mtu hivyo wa kawaida, unakuwa wewe ndo unawaonga wanawake. La umaarufu kisha upata sasa unaanza kuongwa wewe. Hiyo ndo raha ya umaarufu bwana.
Kwa hiyo ishakuwa maarufu unakula hela za
Ni lazima hiyo baba, ni muhimu.
Muhimu kabisa.
Yeah.
Vipi, uliwahi gonganisha ukakutana na umepeana ahadi na mwanamke ambaye alikutangulia, alafu mwisho wa siku kuna mwanamke mwingine ambaye ulikuwa unadumu naye wewe, alafu muda ule ule ambao ulitakiwa kutoka naye mkakutana au akakufumania?
Ni wanawake kwa wanawake wakutana wenyewe. Mimi huwaga sigonganishi ila nawapa taarifa. Bwana wewe tukutane wapi na wewe wote tunakutana hapa. Yaani nawachukua kabisa na waunganisha. Na wanajua wenyewe wote tunakutana kwa pamoja. Kwa sababu kuunganisha baba ni nawakutanisha, wanaelewa kabisa mimi huyu ni mke mwenzangu, huyu ni hivi. Kwa sababu kugonganisha baba ninawakutanisha.
Uliwahi hivyo na ilitokea?
Itokee vipi? Wale wanachoangalia huyu mtu niliokuwa naye ni star, unafikiri watafanya nini? Wapo na brand kubwa. Lazima watulie ndugu yangu.
Na mambo yaendelee.
Na mambo yanaendelea.
Okay, asilimia kubwa wasanii haijalishi ni wa comedy, wa mziki, wa bongo movie, wanapenda sana kuwa na wanawake wengi. Unahisi ni kwa nini? Na kwa nini wewe umekuwa na wanawake kiasi hicho?
Ni raha.
Ni raha.
Kwanza inaleta furaha.
Star unawasumbua.
So star tu unasumbua, inaleta furaha. Ukiwa una hela unawatafuta kwa tabu baba. Wewe acha hao wanawake ni wagumu. Kwa hiyo yani ukishapata lile tobo, hiyo fursa ni vizuri kuitumia. Kwa ndugu yangu hivyo vitu ni vya muhimu.
Watu wengi wanasema kwamba ukishakuwa msanii, ukishakuwa mtu maarufu unakuja kulipiza kipindi kile ambacho wanawake walikuwa wanakukataa. Ni kweli?
Ni lazima ulipize baba. Kama mimi nishakataliwaga sana mimi. Nishakataliwaga sana ila sasa hivi uzuri wanakuja wenyewe kwa na enjoy tu ndugu yangu.
Kitu gani ambacho unakikumbuka kwa mwanamke ambaye uliwahi mtongoza kipindi kabla hujawa star na ukaona da, yani alinifanyia vibaya huyu mtu na sasa hivi tukikutana naye?
Walikuwa ni wengi kwa hiyo siwezi kukumbuka, ila nakumbuka tu mpenzi wangu wa kwanza kufanya naye mambo ya nilio ndo nakumbuka. Ila huyo ambaye alinaniliwa alinizingua kwenye kumtongoza simkumbuki.
Kwa hiyo unakumbuka unaoifanya naye tu?
Namkumbuka tu mpenzi wangu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni balaa. Alinipa staili moja hiyo inaitwa Bakari kabebe panga tumkimbize mwizi. Hiyo baba unakaa kama unakunywa uji. Nililia. Ni mambo ya hovyo. Huyo ndo ambaye siwezi kumsahau maishani kwangu kote. Mbwa huyo mwanamke ni balaa.
Bwana mpenzi mtazamaji, tupo bwana na Kicheche. Tunaongea, tuna enjoy kama ambavyo unamwangalia kwenye clip, kwenye TikTok, kwenye mitandao ya kijamii ndivyo ambavyo anaishi. Unahisi kuna uhalisia kiasi gani ambao unajaribu kuchange lakini unarudi?
Ya, unajua hivi mi sio kwamba kwenye comedy na maisha yangu ya uhalisia ni vitu tofauti. Hapana. Yaani vile unavyoona kwenye comedy ndio ukija kwenye serious ndio jinsi nilivyo ndugu yangu. Yaani sio vitu tofauti, ndio uhalisia wangu ninaoishi mimi. Ni mambo ya hovyo. Ya, unakuta naweza nikamuita hapa mpenzi wangu, wewe mbwa. Leo unanipa vitu haunipi. Kama hunipi sikutaki, rudi kwenu. Kwa ni mambo ambayo yapo kwenye uhalisia wangu.
Okay, ni nani ambaye aligundua kipaji chako kwamba wewe jamaa da uko vizuri, tunaweza kufanya kitu?
Sio kwamba aligundua tunaweza tukafanya kitu, ila aligundua wewe dogo una kipaji afu akaniboost. Umeona? Alikuwa ni Mkude Simba. Nilikuwa nafanya fanya comedy nahangaika sana nitatoboa vipi. Umeona? Nikaja kukuta tu tag nimetagiwa. Na msichana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Shu, na yeye alikuwa anafanya comedy show, comedy anaitwa. Umeona? Akanitagi pale. Naenda kuangalia baba nakuta viewers 50,000, afu mbele pale kuna video yangu. Sielewi mtu ni nani. Kuangalia hivi baba ni Mkude Simba, nilikimbilia hiyo DM. Baba nilitoa shukrani za aina yote. Kwa yule ndugu yangu ni my brother, yule ndo alonipeleka mjini. Nisifiche Mkude Simba, yeye ndo alonipeleka na akanipa jina la Kicheche. Kwa hiyo siwezi kumsahau. Yule mtu ndo wa kwanza kuona kipaji changu na akanibless. Ni mtu mmoja mwenye roho nzuri sana.
Kwa hiyo Mkude Simba ni kwamba alikukuta wakati wewe upo kwenye mihangaiko kwa ajili ya kutoka na akakusaidia tu kukubusti na kukupa hilo jina la Kicheche.
Yeah.
Hilo jina la Kicheche alikupa vipi? Mlikutana mkadiskasi au mkazungumza ukaangalia wewe kwa jina kwa vile unavyoenda utaitwa hivi?
Hapana, kwanza sijawahi kukutana naye mpaka leo hii, hatujawahi kukutana, sijawahi kupata hiyo bahati ya kukutana naye. So unajua watu wakubwa waga na mambo mengi. Yeah, sijawahi kukutana naye. Kwa hiyo ni mule mule tu tulikuwa tunachat sana Insta. Maana hiyo namba yake tu kunipa yenyewe ilikuwa ni mtihani. Japokuwa alini bless nini, ila namba yake tu kunipa ilikuwa ni mtihani. Kwa hiyo tulikuwa tunachat tu mule mule DM, akaniambia dogo badilisha jina eka ile. Kaambia sawa, haina shida ndugu yangu, kabadilisha.
Kicheche. Ulivyoweka Kicheche matokeo yake yalikuwaje?
Matokeo yalikuwa sio mchezo baba, kwa sababu vitu nilivyokuwa navifanya na jina ni vinaendana, ni Kicheche kweli. Mbwa mimi.
Okay, tofauti na Mkude Simba, ni msanii yupi ambaye alikuja kwako aka appreciate kitu ambacho nakifanya?
Msanii ambaye alikuja ku appreciate, labda mimi ndo nilienda kwake, umeona, kwa niaba ya kuniinua, ambaye ni Clam. Umeona, baada ya kupiga sana TikTok, kupiga sana Instagram, nikaona kwa nini nisiingie na YouTube? YouTube nitaingiaje bila kufuata wakubwa, umeona? Nikamfuata ndugu yangu pale Clam, hakuwa na neno. Ndo raha ya baadhi ya comedian waga hawavimbi, akani bless, ndo mpaka sasa hivi unaona nimekuwa mkubwa YouTube ni kwa ajili yake.
Baada ya kufika hapa nimekuta kuna watu kadhaa mpo. Sijajua wewe katika uchekeshaji wako, je, una kampuni ambaye unamiliki mwenyewe au kuna mtu ambaye anakusimamia?
Mimi na kampuni yangu. Ya, na kampuni yangu ya Kicheche Production, ila hapa tunapokaa ninapoendaga kushuti nashirikiana na mwenzangu, kwa hiyo zipo kampuni mbili, kuna Yasma Comedian na kuna mimi Kicheche Production, kwa hiyo tunashirikiana kazi. Yeah.
Kuna ugumu gani ambao unakukuta wakati wa kufanya mishe zako na pia VOA ulivyo wewe, unatamani hata kama ni maarufu lakini kuna vitu vingine vinanichanganya?
Kitu ambacho kwa kinanichanganya baki kinachanganya sasa hivi, kuna wakati huna hata mia baba, unatamani kupanda daladala huwezi. Hicho kitu ndio huwaga kinaniumiza sana, ni hicho kikubwa sana. Hivi vingine hivi hamna kinachoniumiza mimi. Yeah.
Wakati unapanda daladala, uliwahi panda daladala wakati ukiwa maarufu sasa hivi?
Nisipande kwa nini napanda baba? Nikutana na watu wanaonijua mnajifanya konda. Mbagala, watu ni wanacheka, wanajua tu nawachekesha, kumbe baba nina shida. Na nikuta konda nene jua ndo hapo hapo nikitonga ndugu yangu. Kwa hiyo ndo ilikuwa ndo maisha yangu hayo. Kidogo sasa hivi mambo yamebadilika badilika, nipo fresh, mambo ya daladala kidogo sasa hivi nimeyazuia zuia.
Unatumia usafiri gani sasa?
Sasa hivi baba na hela hizo.
Private car.
Private car ni lazima. Na kiviete kimetulia huko ni cha ajabu ajabu, ndo hivyo ndugu yangu, Mungu amejalia.
Tofauti na V8 kuna kitu gani ambacho unajua hata nikimwangalia nikimwambia huyu msikilizaji ambaye anatizama video hii anaweza kapata shauku ya kuweza kujituma kufanya kazi tofauti hata ya kwangu kabisa?
So ni mshauri kazi nyingine hii baba, comedy ni ina hela so mchezo. Yani hilo gari nimenunua ndo hivyo. Mimi sipendelagi sana kukimbiliaga magari, yani sio mpenzi sana magari na viwanja baba. Umeona nyumbani kule nimewajengea nyumba, umeona. Yani comedy ni inalipa. Yani usihangaike sijui na kazi zingine. Kazi hata anayofanya huyu mjomba ni ya kiwehu. Baba, comedy ni sio mchezo baba, comedy ni inalipa. Umeona, yani ukichukua hata mshahara wa dokta sijui mkuu, kwangu mimi unaingia ni mara 6. Kwa hela ninaolipwa kwenye comedy. Comedy sio mchezo ndugu yangu.
Jamani, mnasikia amewapa mchongo huyo bwana anaitwa Kicheche, amewapa mchongo bwana, comedy inalipa. Kicheche, umesema hauna mke. Kwa nini hauna mke?
Baba, mke wa nini? Yaani naweza nikawa na ila hapa siwezi kumtaja. Mama sikutaji kwenye interview. Nimtaje nikose mademu. Baba nimekuwa nimeugua. Upo najua ni mke wangu ila hapa sikutaji. Sina mke baba. Nipo single.
Kwa nini sasa hutaki kumtaja?
Nimtaje vipi? Sitaki mimi. Nipo single.
Upo single.
Yeah.
Nasikia lakini una mtoto, mtoto unafanya naye kazi. Vipi akisikia kwamba baba kwa nini hataki kusema kwamba yupo na mama?
Uzuri wake yule mwanangu anajua baba yake akili zake ambaye sina akili timamu. Kwa hiyo hana shida, atajua baba tu mwenyewe ni mwehu. Kwa hiyo haina shida hiyo, mtoto hawezi hata kuumia sana.
Katika kufanya kazi ni nani ambaye anakuwa kiongozi mkiwa mpo location anakupa bwana, hebu Kicheche bwana unazingua, hebu nenda hivi?
Huyo ni my director na ambaye ni partner mwenzangu Baba Asma. Huyo ambaye yani huyo mtu sio kwenye kazi tu, hata nikimpa idea hivi. Unajua kuna mtu mwingine ukimwambia wa ndugu yangu hii idea ni nzuri, anaweza akakuogopa na kwambia bwana hiyo ni nzuri piga. Umeona? Ila yule anaweza kuniambia baba huo ni upumbavu, acha ku vitu gani hivyo unataka kupost. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ni kama ni ndugu yangu yani. Kwa hata kwenye kazi nikizingua ambaye Kicheche hiyo mbaya, piga hivi. Kwa hiyo ndo ndugu yangu mkubwa sana Baba Asma. Bichwa ni mwehu naye ni kama mimi tu, ni wapumbavu wote. Ni hatuna akili kiufupi. Mbwa sisi.
Okay, hebu uwape kionjo kidogo bwana watazamaji bwana kabla hatujaenda mbele kidogo.
Kionjo kikubwa labda niwapigie ile clip yangu ambayo ina trend trend sana, imeendaenda sana. Yeah.